Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Mtazamaji wa Mkupa TV, leo nimemtembelea mjasiriamali wa kuuza karanga ambapo yeye ndiyo kipato chake kwa takribani miaka kadhaa sasa akiishi kupitia biashara hiyo ya karanga. Kwanza ningependa ujitambulishe, unaitwa nani, lakini tuambie historia yako ilikuweje mpaka ukafikia hapa.
Asante sana mwandishi wa habari. Kwa jina naitwa Juma Maswaswa, mzaliwa hapa Kongwa, wilaya ya Dodoma. Mimi biashara yangu ni ya karanga. Nimefanikiwa kusoma shule ya msingi, niishia darasa la saba. Nilitegemea kwamba nitapata baadaye nitaendelezea na elimu ili baadaye nipate kazi, lakini nilizidi kwa sababu kipato kilikuwa bado kidogo sana. Nilianza muda mrefu sana, na mtu alioniajiri kazi alikuwa ananiambia hii kazi ni nzuri sana ujasiriamali. Kwa hiyo unaweza ukazunguka ukaenda kufanya kazi, mdogo wangu, bora ukakomana kazi ya karanga. Nimeanza muda mrefu sana, nimefanya kazi za watu, nimeenda mjini, nimetembea Dar es Salaam, nimefika sehemu mbalimbali, ila nikaona manyanyaso sana kuajiliwa. Mtu akikuajiri mzee, unakosa hadi hata raha. Umeona bwana. Lakini mpaka sasa hivi na miaka zangu miaka 30 hapa nafanya kazi ya biashara ya karanga, nasomesha watoto. Hii ndio iliacha mpaka napata mwanamke. Umeona bwana mzee. Mwandishi wa habari, hii ukifanikiwa, kuna wengi sana vijana wanashindwa kufanya kazi, wanategemea wasome ili waje wapate ajira. Ila kwa sasa hivi kusoma hatukatai kusoma ili uangalie vitu vingine, ufahamu. Unaweza ukaenda sehemu fulani ukajua kuandika, unajua ukasema hapa hatari, sehemu ya hatari, lakini usitegemee kwamba utasoma sana useme uje upate kazi. Wengi waliosoma na hana kazi, lakini nashauri ukiwa kijana kama mimi, lazima kuingie kwenye biashara ya kufanya biashara yote, karanga, jasiriamali. Sio karanga peke yake, unaweza ukaleta korosho, umeona. Lakini mimi hii kazi inanilipa sana, mzee mwandishi wa habari.
Labda tuambie katika historia yako ya kuuza karanga, kabla ya hapa uliwahi kufanya kazi gani?
Nimefanya kazi nyingi sana, nimefanya kazi kuna nakumbuka niajiriwa duka kuuza duka. Ah, ndugu yangu bosi, ujitahidi utakavyojitahidi, anakwambia mbona vipato ni kidogo sana. Anakwambia kabla hujaja wewe mwenzio alikuwa ananipa kipato kizuri, mbona wewe sikioni? Umeona? Na kila kitu kimewekwa kwenye kompyuta, kila kitu unachokichukua kipo kwenye kompyuta. Lakini mwandishi wa habari, kazi ya mtu ni ya mtu tu bwana. Sio hiyo tu, nikawa konda, lakini naona hamna kitu. Sijajaribu kufanikiwa kwamba nikapiga hesabu nikuja kufanikiwa, lakini kwa hii biashara yangu ya karanga hii, hii ndio inaacha mimi naishi mjini, hii ndio inaacha mimi nasomesha watoto na watoto karibia sasa hivi watatu kwa ajili ya hii biashara.
Ya karanga zenyewe unazipata wapi, lakini pia namna ya uandaaji ukoje?
Mpenzi mwandishi habari, kwanza hiki ni chakula sawa, eh? Unapoanza kukitengeneza lazima ukitengeneze vizuri, ukisafishe. Kuna mara kwanza nilikuwa napenda sana kutumia kukaanga kanga na sufuria zile, si unajua maisha ya zamani, mtaji ukawa mdogo, lakini sasa hivi mambo ya kisasa bwana, kuna mashine za kukaangia karanga. Unasafisha vizuri, unazosha vizuri, unaweka kwenye mashine inakausha vizuri, unaona kama hivyo unavyoniona hivi, na hapo nafunga sasa, na hakikisha unaweka kama hamna mfuko, unaweka hata kwenye box yako safi, unazifunga karanga vizuri na zinauzika vizuri safi, ziko vizuri ndugu yangu, kwenye chai ndio ziko vizuri sana.
Vipi upande wa soko?
Soko linalipa. Soko linalipa kwa sababu kwanza, mara kwanza nilipokuwa nafanya hii biashara nilikuwa natembeza mitaani tu, napima na vile vijiko vile, pima na pima. Sasa nikaona hii hapa kidogo inachosha, umeona eh? Kama wateja wanakuja, Mwenyezi Mungu anakupa riziki. Nikaamua kujiongeza kuweka kwenye mifuko hizi. Hizi unavyoziona ndugu yangu zina na nembo kabisa, nembo zipo za Tanzania, sehemu yoyote unaweka, zipo hapa, maandishi yapo hapa mzee. Kwa hiyo sehemu yoyote nenda, hii nauza sio hapa tu, mpaka Dar es Salaam zinafika, sio Dodoma tu.
Mpaka Dar es Salaam, Mtwara zinafika hizi.
Wewe ni shuhuda wa biashara hii kubwa kabisa ya karanga, labda ungependa kuwashauri nini wale ambao wanasoma degree lakini pia diploma na mambo mengine ama certificate? Wengi wao wakimaliza vyuo wanasema kwamba kazi hakuna, na wewe ungependa kuwapa ushauri gani?
Kwa mimi nilikuwa napenda sana wajaribu kujiingiza kwenye swala la vilimo, unaona biashara, maana ukienda mjini sasa hivi unaweza ukapata matunda, ukafanya biashara. Maana hata ukishasoma tayari lazima matokeo utakuwa unasubirizia ya kazi. Sawa eh? Sehemu yoyote hata ukienda kuomba kazi watakwambia ngoja kwanza tusikilizie kwanza. Sasa kuna wengi wanapenda wakishasoma tayari wanataka waajiriwe tu. Ni mara nyingi unaweza ukakuta vijana tu wanajilaumu, oh, ajira zimeshakuwa hazieleweki, ajira haziji. Kabla ya ajira umeshasoma tayari, jiendelezee na kilimo. Kilimo ni kizuri sana cha karanga, unaweza ukalima njugu, unaona bwana. Ila biashara yetu hii ya ujasiriamali ni nzuri sana.
Hebu tuangalie katika hatua nyingine. Umekuwa ni mjasiriamali wa karanga kwa muda mrefu, unakutana na changamoto gani katika biashara yako hii ya karanga?
Changamoto ni ipo, hamna biashara iliyokuwa haina changamoto. Changamoto ile ikiwa mwanzo tu unatakiwa uvumilivu, unatakiwa mcheshi na watu. Mtu mwingine anaweza akakwambia bwana, hii biashara yako kweli inaweza ikakutoa kwenye maisha.
Juma Maswaswa maarufu kama Mr. Karanga, kwa hivi sasa biashara yako hii una mipango gani kuhakikisha kwamba inakuwa zaidi katika ngazi ya kitaifa?
Mimi nachokiona kwa sababu kipato changu ni bado kidogo, lakini nashukuru nimepata nyumba, nimepata pikipiki kutokana na hii biashara. Kwa hiyo nategemea, unajua biashara ni nzuri sana na imesababisha mpaka nipata mfugo wa kuku. Kwa hiyo mwandishi wa habari, siku nyingine naona karibu sana uje nyumbani kwangu upate hapa kidogo chochote kitu, mchuzi unapatikana hapo.
Wanaokuangalia hivi sasa kupitia Mkupa TV wanayo kiu kubwa ya kutaka kujua kutoka kwako, hizi karanga wewe unalima mwenyewe ama unazinunua?
Hizi karanga nalima mwenyewe na zingine pia nanunua. Kwa maana kama nilizolima sababu bado zipo store zimepumzika, hizi bado nanunua. Kwa nafanya biashara. Zikishakuwa adimu ndo nachukua store, naanza kufanya biashara.
Kwa vijana wa rika lako na wale ambao wako chini yako, kaka zako ambao wengi wao wamekuwa kila siku wakiilalamikia serikali kwamba serikali haitupi ajira na badala yake wanaingia katika makundi yasiyofaa katika jamii, wewe kama mjasiriamali mkongwe sasa ungependa kuwapa wito gani?
Kwa mimi kwanza nasema asante Mwenyezi Mungu kwa sababu sasa hivi Rais katuwekea vitu vizuri, tunapata mashine za kukangia karanga, umeona elimu zipo, ndio maana sasa hivi anasema tujifundishe vitu vingi sana. Umeona bwana. Kwa hiyo nakushauri kijana mwenzangu, mdogo wangu, kaka yangu, dada yangu, mama yangu, unaona tufanye biashara. Umeona? Bila biashara utaona kila kitu bado ni kigumu, lakini ukiona biashara utaona kila kitu ni kizuri.
Ikitokea ghafla pa leo umekutana na Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba, we utamwambia nini kuhusiana na kilio chako wewe kama kijana?
I say kwa kweli mimi nitamshukuru Mungu, nitamwomba Mungu tukutane kwanza, na tukikutana naomba hata anipe mtaji kidogo niongezee kulima shamba mazao ya karanga. Niwaombe watazamaji wanaohitaji karanga, napokea oda kwa supermarket, maduka ya kawaida na wafanyabiashara wadogo. Namba yangu ya simu 0713733761. Wa vijana tusiingie kwenye makundi yasiyofaa. Hii nchi ni ya kwetu jamani, tutakuja kukimbilia wapi? La mwisho kabisa, hii ni nchi ya kwetu. Nilikuwa napenda vijana wenzangu wafanye kazi.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.